Morogoro una viwanda vingi ambavyo kwa sasa, kwa zamani vilikuwepo, lakini kwa sasa vimedumaa. Lakini ukiangalia suala la kilimo, Morogoro ni kati ya mikoa mitano ya Tanzania ambayo inazalisha vyakula vingi sana, ambapo inasaidia kujenga uwezo wa taifa katika kujitegemea kwa chakula. Tunapozungumzia swala la usalama wa nchi, ni masuala mtambuka, sio suala la vyombo vya ulinzi na usalama. Ulinzi wa taifa, usalama wa taifa unamhusu kila mmoja, mtu mmoja mmoja au makundi ya watu, kwa sababu ni masuala mtambuka. Unapozungumzia upungufu wa chakula, unazungumzia usalama wa nchi. Unapoangalia mazingira, unazungumzia usalama wa nchi. Unapozungumzia elimu, unazungumzia usalama wa nchi. Unapozungumzia afya, unazungumzia usalama wa nchi. Sasa mkoa wa Morogoro, kwa sababu tunafanya mafunzo ya kivitendo kuangalia mchango wa masuala ya kijamii, mchango wa masuala ya kiuchumi, mchango wa masuala ya kilimo.
Kubwa ni kukumbushana tu kwamba uongozi wa kijeshi unaendana pia na katika uongozi wa kiuchumi na kijamii na kisiasa. Kwa hiyo hilo ni somo kubwa sana na ambalo kwa wao linawasaidia kujenga viongozi wa kijeshi ambao pia wanakuwa wameandaliwa kutumika kwenye mazingira nje ya jeshi kwa manufaa ya jamii nzima na sekta zingine nje ya sekta za ulinzi na usalama. Lakini sura kubwa siku zote inakuwa kwenye masuala ya namna ambavyo mahusiano baina ya masomo haya ya ulinzi na uzoefu katika masuala ya kijamii yanaboresha usalama, ulinzi na usalama ndani ya jamii mbalimbali za watu ambao wananufaika na wanaishi katika jamii hii Tanzania na nchi zingine.
Tumekuwa na ziara ya mafunzo hapa mkoani Morogoro ya mafunzo kwa vitendo, na katika ziara hii tumekuwa tukiangazia zaidi maeneo makuu mawili, eneo la uzalishaji katika kilimo pamoja na viwanda. Na kimsingi ziara hii ya mafunzo kwa vitendo imetusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufahamu baadhi ya mambo makubwa ikiwemo uzalishaji wa kilimo cha miwa. Tumeona kwamba Morogoro ni mkoa ambao unaongoza katika uzalishaji wa sukari pia, kiwanda cha Kilombero, lakini pia uzalishaji wa mazao mengine kama mchele kwa maana ya rice. Lakini tumeona pia mkoa wa Morogoro ni moja kati ya mikoa ambayo inafanya vizuri sana katika upande wa viwanda pia pamoja na uzalishaji wa kilimo. Kimsingi katika mafunzo haya kwa vitendo tumejifunza zaidi katika maeneo hayo ya kilimo pamoja na viwanda.